Hizi ni ripoti za Sema Africa Media kutokea visiwani Zanzibar. Takriban ya watu 17 wametiwa mbaroni na jeshi la polisi visiwani Zanzibar kwa makosa ya kujihusisha na wizi wa pikipiki. Akitoa taarifa kwa umma mbele ya vyombo vya habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Richard Tadea Mchovu amesema kukamatwa kwa wizi hao kumefuatiwa na operation inayoendelea kwa kushirikiana na jeshi la polisi la mikoa yote mitatu kisiwani hapa. Aidha, kamanda huyo amewataka wananchi kufuata sheria na taratibu za kununua vyombo vya moto ili kuepukana na changamoto zisizo za lazima.
Kwa hiyo sasa, kama nilivyosema, tumeshakamata watu 17 katika makundi makubwa mawili ambayo ni kundi la kwanza ni la wezi kabisa, yaani wale ambao wanazivizia na kuziiba. Hili kundi lina jumla ya watu 12. Lakini watu 12 hawa wamegawanyika katika makundi mawili. Watu wawili wanaiba kwa kushirikiana na hao wenzao 10. Wakishaiba hao wawili wanazinunua zile pikipiki walizoiba na wenzao. Yaani wanashirikiana, wanaweza sio kwamba wanaiba wote 10 kwa wakati mmoja, wanaweza wakaiba wawili, lakini kama wako wawili wakiiba, mmoja kama yuko kwenye kundi la pili la hao wawili, yeye anainunua ile pikipiki. Mmenielewa ndugu waandishi? Kundi la pili ni lile wale wanaopokea. Wao kazi yao ni kupokea pikipiki. Zikishaibiwa wanapelekewa, wanajulikana, wanapelekewa, wanazinunua. Wakishazinunua wanashirikiana na mafundi, wanazibadilisha muonekano. Lakini wakati mwingine wale mafundi wanaingilia mpaka namba zile chassis number ambazo zinatupa usumbufu sana wakati wa upelelezi. Wanaingilia zile frame number zile za pikipiki zile. Unajua pikipiki kuna namba zake, kila pikipiki na namba yake. Kwa hiyo wanaingilia zile namba wanaziharibu. Lakini wanafanya vibaya zaidi kwa sababu wanatumia kadi za kugushi. Wanatumia watu wa mitaani. Siku hizi teknolojia imekuwa, zinatengenezwa kadi za kugushi. Kwa hiyo zile kadi ndio sasa zinatumika. Kwa hiyo hili ndio kundi la wanaotusumbua, na hawa wanaenda mikoa yote mitatu. Hawa wanunuzi wananunua kule kaskazini, wananunua kusini, wananunua hapa. Wakija wanazibadilisha, wanaziuza hapa hapa. Kwa hiyo kuna wananchi wetu hapa wengi ambao tumeenda kwa tukazikamata hizo pikipiki, wameuziwa. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba tuwaombe wananchi, mtusaidie na nyinyi waandishi wa habari kuambia wananchi, ziko taratibu za kununua pikipiki, kununua vyombo vya moto, wazifuate. Ya muhimu zaidi ni kubadilisha jina la umiliki. Wananchi wengi hapa Zanzibar wananunua vyombo vya moto, lakini yale majina ya umiliki hawabadilishi. Wanabaki nayo. Wanachoogopa ni kodi ndogo sana, tozo ndogo sana ambayo inafanywa na ZRA kwa ajili ya kubadilisha lile jina. Sasa madhara ya kukwepa hiyo tozo ndogo ndio sasa unakuwa na chombo. Madhara yake unajua ni nini? Kile chombo kikiibiwa, tukikikamata, kina jina la mtu, tukimtafuta yule mtu sasa kupitia ile nani hatia ile kadi, tunampata mtu ambaye sasa mimi nishauza zamani. Maana inauzwa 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 hata mara nne, lakini jina linabaki lile la kwanza mtu aliyenunua kwenye duka. Kwa hiyo ndio hali ilivyo. Sasa ninachotaka kuambia wananchi wa mkoa Mjini Magharibi, Kaskazini Unguja na Kusini Unguja ni kwamba jeshi lao la polisi liko imara. Tunafanya operation kubwa, tunahakikisha kwamba pikipiki zilizoibiwa tunazirudisha. Na pikipiki zenyewe tulizokamata mpaka sasa ziko 23. Tumezitunza kituo cha polisi Bububu na zingine hapa Madema. Tumezichukua kutoka mikoa ya wenzetu kule, ziko hapa ili wananchi wapate wafanye utambuzi sehemu moja. Kwa hiyo mwananchi hawa anakaa Kaskazini Unguja, anakaa Kusini Unguja, anakaa Mjini Magharibi. So long kama ameibiwa pikipiki yake aje, zipo. Kama hiyo changamoto ya namba itakuwepo, basi atashikiana na maafisa wetu kuona ni jinsi gani wanaweza kwenda mpaka haki yake aipate. Lakini ni zile zimeibiwa kwa vipindi gani, ziko zenye muda mrefu, ziko zenye muda mfupi. Kwa sababu wapo wengine wamekuja wanataja namba zao zile, tunaangalia, tunaona, lakini pia wale wezi wenyewe wanatuambia mimi niliiba mahali fulani tarehe fulani. Kwa ziko zilizoibiwa muda mrefu na muda mfupi. Yaani tunakamata za sababu wakishabadilisha tu, wengine wanabadilisha mpaka hata zile cover zile. Unakuta kuna moja tulikamata cover ni ya pikipiki iliyoibiwa kusini, lakini chassis ni ya pikipiki iliyoibiwa kwetu. Sio, mnanielewa? Yaani wakiziiba mbili ni model hiyo hiyo, wanatoa cover la huku wanaweka huku chassis huku. Kwa hivyo unakuta hizi zimeenda hivyo, zipo za hivyo. Kwa hiyo zipo ni hivyo.
Nikiripoti kutokea visiwani Zanzibar, Abdalla Balozi, Sema Africa Media.